Kwa jina naitwa Saum Rashidi, ni katibu mkuu kutoka chama cha United Democratic Party UDP. Lengo kubwa la kuwaita ndugu waandishi wa habari ni kuwapa maendeleo yetu kama chama. Kama ambavyo tunaona leo mbele yetu tunawatiania kutoka katika majimbo mbalimbali na mikoa mbalimbali ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Lakini sisi kama chama tulifungua pazia la watiania kuanzia tarehe 4 mwezi wa 7 na kuwaomba wananchi na wanachama wetu wote ambao wana sifa na wanaostahili kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi na katiba ya nchi yetu na katiba ya chama chetu cha UDP, kama wana hizo sifa basi waweze kuingia na kuomba nafasi ya kupeperusha bendera ya chama chetu, na kama wana sifa watachaguliwa kwa mujibu wa taratibu zilizo ndani ya chama chetu. Kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zetu sisi hatuna mchakato mgumu, tulirahisisha ili watu wote waweze kupata haki yao ya kikatiba, kwa maana kila mwananchi wa Tanzania ambaye ni mwanamke na mwanaume wote wana sifa ya kupiga na kupigiwa kura. Hivyo kwa madiwani, vikao vinavyowachagua ni zile kamati za utendaji kwenye kata husika. Lakini vile vile kwa wabunge wanachaguliwa na ile mikutano ya wilaya, na wakishachaguliwa sisi baadaye kutoka wilayani watapeleka taarifa zao kwenye mikoa husika, lakini na mikoa sasa italeta hiyo orodha makao makuu, na sisi tutakuwa tumewatambua rasmi kwamba hawa ndio watakaopeperusha bendera yetu, kwani tunaamini kabisa wananchi wenye dhamana ya wao kuwaongoza watakuwa wamefanya maamuzi sahihi. Na kama ambavyo nimesema awali, tumefungua pazia tangu tarehe 4, lakini tuliweka tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu ndani ya chama chetu, kwa maana ya mchakato mzima bado mpaka sasa hivi unaendelea, na tulisema ni wiki moja kabla ya siku ya uteuzi. Siku ya uteuzi kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni tarehe 25. Hivyo sisi kama chama kuanzia tarehe 17 tutakuwa rasmi tuna orodha ya watiania wetu na wagombea kwa mujibu wa taratibu zetu za chama, na tutakuwa tayari tumewafahamu. Lakini sisi kama chama vile vile tuliona hatuna sababu ya kuweka mgombea urais, kwa sababu tuliona sasa mgombea ambaye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, amefanya kazi kubwa ya kutetea wananchi wanyonge wa taifa letu, kwa sababu lengo kubwa la sera yetu ya UDP ni kuwatetea wananchi wanyonge wa Tanzania na hasa wakulima na wafugaji, kwa sababu kama ambavyo tumemsikia mara nyingi aliyekuwa mbunge kupitia chama chetu, mheshimiwa ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa chama chetu bungeni, alikuwa akitetea sana wakulima, na mara nyingi alikuwa anajulikana kama Mzee Mapesa, na alikuwa anasema kama mkulima anapeleka kuuza, analima mazao yake, mwisho wa siku basi na anapokwenda kuyauza apate soko la uhakika. Kwa hiyo mara nyingi tumesikia ule msemo wa no cash no cotton, no cash no korosho. Hivyo kwa hiyo huo ni msimamo kama chama ambao tunaona kabisa ukienda sahihi utawakomboa Watanzania na hasa wananchi wanyonge. Lakini vile vile katika suala zima la usimamizi wa rasilimali za nchi hii, tumeona kabisa Mheshimiwa Rais amelifanya kwa weledi na uzoefu mkubwa. Sasa hivi tunaona hata jana tu ametoka mchimbaji mdogo wa Tanzania ameweza kuuza madini yake ya bilioni 4. Hii ni mara ya pili. Kwa hiyo hii inaiheshimisha nchi yetu kama ambavyo kwamba Tanzanite ile inajulikana ni ya Tanzania, lakini miaka kadhaa hapo nyuma ilikuwa inaonekana kwamba wazalishaji wakubwa walikuwa India wakifuatiwa na Kenya, alafu Tanzania ambao ndo sisi kabisa wenye migodi tulikuwa tunafuatia kwa asilimia ndogo kabisa. Baada ya kusimamia na kujenga ule ukuta wa Mererani, tunaona kabisa sasa rasilimali hizi zitaanza kuwanufaisha Watanzania wa nchi hii. Na wakati ule sisi tulipoanza kunadi sera zetu, tulikuwa zaidi tukisema kwamba tulipokuwa tunaomba ridhaa ya Watanzania kwamba tukiingia madarakani Tutafanya suala la elimu liwe bure kuanzia mtoto wa chekechea angalau mpaka kidato cha 4. Tena wakati ule hata serikali yenyewe ya CCM ilikuwa yani ikiona kama hili swala haliwezekani, lakini sisi tuliendelea kusema inawezekana, na inawezekana kwa rasilimali zetu wenyewe kwa sababu tunazo. Kama kutakuwa na usimamizi mzuri wa rasilimali, basi hilo jambo pia linawezekana. Na tumeona kabisa alipoingia Mheshimiwa Rais alisimamia hilo suala, na sasa hivi wanafunzi wa Tanzania wote elimu ni bure. Hii inawasaidia Watanzania na hasa wanawake, kwa sababu wanawake pia wamekuwa na majukumu mbalimbali ya kuangalia familia na kuhakikisha kwamba watoto wao wanakwenda shule. Sasa kuhangaika ile kutafuta gharama za wao kwenda shule imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo suala hili pia linafungua milango hata kwa wanawake wengi zaidi ambao watapenda kushiriki siasa, kwa sababu ukiangalia sasa hata kwenye swala zima la afya, vituo vingi vimeboreshwa na huduma zinapatikana karibu. Kwa hiyo hii itafungua milango kwa watu wengi zaidi kuweza kufanya maendeleo yao, kwa sababu huduma nyingi zimerudi kwa wananchi. Na ndio sababu kubwa tunasema kwamba sisi tumeonelea kama chama tuweze kumpa nafasi Dr. John Pombe Magufuli ili apeperushe hii bendera, kwa sababu na tumeamua kufanya siasa za kitofauti kidogo, kwa sababu sio lazima mimi niende nikashike usukani ndo niseme kwamba mimi nitaleta maendeleo. Sisi UDP tumesema kwamba tukimwona mwenzetu anaweza na amefanya vizuri, tutampa support kama ambavyo tunafanya sasa hivi. Na tulisema tangu mwanzoni hatujampa kwa sababu ni CCM. Na sisi hatujampa, hatujasema kwamba tunaisupport CCM. Tumemsupport Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ameonyesha uwezo binafsi. Kwa hiyo tunasema kwamba kama chama tunatambua mchango wake na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili akafanye yale mengine mengi zaidi ambayo yako kwenye plani zake. Lakini tumesema sasa sisi kama chama tusisitize kwenye ubunge na udiwani, kwa sababu kwenye bunge ndipo sheria mbalimbali zinatungwa. Kwa hiyo kama kuna mapungufu ya sheria, wabunge wetu waende wakatoe changamoto na kusimamia zile sheria ambazo zina mapungufu ili waweze kuleta tija na maendeleo ya Tanzania yatafikiwa, kwa sababu tutakuwa na sheria nzuri zaidi. Lakini vile vile hata kwenye halmashauri mbalimbali wakawe ni wasimamizi wazuri wa zile rasilimali ndani ya maeneo yao ili kuweza kuleta maendeleo yenye tija kwa wananchi. Na tutoe tu rai kwamba sasa hivi sisi bado pazia letu liko wazi. Wale wote ambao wana uwezo na wanaona kwamba wamekosa nafasi katika maeneo mengine, tunawakaribisha ndani ya chama chetu, ili mradi wawe wenye sifa na wana uwezo na wanastahili. Lakini kwa sababu kama ambavyo tumesema tangu mwanzo, chama chetu ni cha upendo daima pamoja, na tunaahidi kufanya siasa za kistaarabu kama ambavyo chama chetu kimesaini maadili yale ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mambo mbalimbali yameainishwa, na sisi kama chama tumeridhia, tutakwenda kunadi sera zetu. Hatutaki kuwa na lugha za matusi, tukajiuze sisi kama watu bora zaidi tunaoweza kuchagulika. Yaani kwa nini watu waichague UDP na si chama kingine? Kwa hiyo nadhani tunawagombea wenye sifa na tutaendelea kuwajulisha na kuwafundisha wagombea wetu ili wote tuwe na msimamo wa pamoja, kama ambavyo leo tumewapokea. Tunamgombea kaka George Katambi ambaye ni mtiania wetu wa jimbo la Kishapu, lakini vile vile tuna ndugu yetu Zumba ambaye ametia nia katika wilaya ya Kigamboni, jimbo la Kigamboni. Kwa hiyo tunaamini kabisa hawa wakishirikiana na viongozi mbalimbali wa chama tutaenda kuleta mabadiliko, na hata katika bunge la awamu hii tunaamini kabisa wananchi watuamini, wana UDP, na watupe kura zao ili tukafanye bunge la mwaka huu liwe la aina yake, kwa sababu tumeona katika mabunge pia yanayopita, yani wakati mwingine kulikuwa na mambo ambayo pia tunaona kama hayaendi sawa, na ndio sababu sisi mwaka huu tumeona kwamba tusimame zaidi kwenye ubunge na udiwani ili tuweze kuleta mabadiliko na matokeo chanya.